الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود. ذو العرش المجيد فعال لما يريد. إن بطش ربك لشديد.
فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. هل أتاك حديث الجنود؟ فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء غمومنا وهمومنا وذهاب أحزاننا، كفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا ومالنا وبركة في أرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم ربنا أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumetakiwa kushiriki inshallah katika mihadhara inayoendelea hapa katika maudhui ambayo imetangulia kutajwa na ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Omar hapa juu ya fadhila za kisimamo cha usiku na hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo kwa ujumla wake ni katika mambo ambayo tumetakiwa sana na sheria yetu na tukapata miongozo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuliendeleza na kulifanyia kazi jambo hili. Kwa hivyo inshallah tutajaribu kugusia fadhila na umuhimu wa ibada hizi zinazotendeka katika usiku wa mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Lakini vile vile tukatakiwa kugusia juu ya maudhui na nukta muhimu ambayo tutakabiliana nayo muda sio mrefu, ibada tukufu ya sala ya tarawih ambayo tunaitekeleza kikawaida katika mwezi wa Ramadhani. Basi inshallah tutajaribu nayo kuigusia katika namna ya kipekee baada ya kwamba nukta hiyo au sala hiyo inaingia katika ujumla wa zile sala za usiku. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, tungependa tuoneshe na tuigusie mahusiano yaliyopo au tofauti iliyopo kati ya sala ya tarawih, sala inayoitwa qiyamul layl, na ile sala ambayo inaitwa tahajjud wakati mwingine, au ile sala inayoitwa witri. Kwa ujumla sala hizi zote ni sala za usiku ambazo sisi Waislamu tunatakiwa kuzitekeleza kwa nguvu zetu, kwa kadiri ya hamasa na nguvu zetu ambazo tumewafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuzitekeleza ibada hizo. Isipokuwa kwamba qiyamul layl ni tamko ambalo linatumika sana katika wakati wetu, watu wengi tunalitumia, ambalo maana yake hasa ni kisimamo cha usiku. Sasa kisimamo cha usiku, kuna na sala nyingine ambazo zinasimamishwa na kutekelezwa usiku. Kwa hivyo qiyamul layl maana yake ni kisimamo cha usiku ambacho kinaweza kuwa ni sala Inaweza kuwa adhkari mbalimbali, zinaweza kuwa tasbih na adhkari na sala za Mtume na ibada mbalimbali ambazo Muislamu anazifanya kwa ajili ya kuuhuisha usiku. Kwa hivyo kwa ujumla wake kheri zozote zinazotendeka ndani ya usiku hizo zinahesabiwa kwamba ni qiyamul laili, kisimamo cha usiku, kwa sababu umeshiriki, kwa sababu umekata sehemu ya usingizi wako au usiku kucha, kwa namna yote ile ukawa umeshughulika na ibada miongoni mwa ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo qiyamul laili ni pana zaidi, ambapo inakusanya sala na mengineyo yasiyokuwa sala. Inaweza kuwa adhkari, inaweza kuwa tasbihi, inaweza kuwa jambo lolote katika kheri, kusoma Qur'ani, kudurusu ilmu, kufanya lolote katika mambo ya kheri, basi inazingatiwa kwamba ni kisimamo cha usiku. Kwa nini? Kwa sababu umeuhuisha usiku. Ama tahajjud ni ile sala ambayo inasaliwa. Tahajjud ni sala. Kwa hivyo tahajjud ni sala, kule kusali usiku, wewe unaambiwa umesali tahajjud. Ukisimama ukasali, na kwa uchache wa kusali ni rakaa mbili. Ukiamka ukasali rakaa mbili baada ya kulala kwako, wewe unaambiwa umesali tahajjud. Kwa nini? Kwa sababu tahajjud ni kutokana na neno hajada. Hajada maana yake alilala usiku, alilala ikisha akaamka. Kwa hivyo kulala kwako na kuamka kwako ukasali, ibada ile inaitwa tahajjud. Hii ndiyo tofauti ya msingi kati ya qiyamul laili na tahajjud. Qiyamul laili ni pana zaidi, ambapo inakusanya tahajjud na mengineyo, lakini tahajjud ni sala ambayo utaisali baada ya kuamka, ulilala ikisha ukaamka ukatekeleza ibada ya sala, na kwa uchache wake kama tulivyosema ni kuanzia rakaa mbili. Na kwa hivyo na nyinginezo zozote zitazosaliwa, ikiwa tarawih, ikiwa witri, ikiwa utachosali usiku, wewe ima kitaangukia katika qiyamul layl kwa sababu umehuisha usiku, au itaangukia katika tahajjud ikiwa ulilala ukaamka ukaweza kutekeleza ibada za sala katika usiku ule. Kwa hivyo kwa ujumla haya ni matamko tunayoyatumia, madhumuni yake ni kuhuisha usiku kwa ajili ya ibada na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuleta adhkari na kujitakia kheri katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo tukielewa hili, basi tutakuwa tumefahamu na tutaweza kuyaelewa vile vile madhumuni ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matamko yote haya ameyataja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Anasema, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Qumil layla illa qalila maana yake ndiyo qiyamul layl. Aidha utasali usiku wote, utasali nusu ya usiku, utasali kwa kadiri utavyosali. Wewe ukiamka ukauhuisha usiku kwa sala, kwa ibada na mambo mengineyo, basi wewe utakuwa umekwenda na aya hii qumil layla illa qalila. Au neno tahajjud limetajwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, na usiku amka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya tahajjud, kwa ajili ya kusali. Ukitekeleza ibada hii ya sala, basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, pengine Mwenyezi Mungu, na hakuna pengine kwa Mwenyezi Mungu, ni uhakika kwamba itapatikana sababu ya wewe kunyanyuliwa daraja, ewe Mtume. Na kwa hivyo tunatakiwa sisi tutekeleze ibada hizi kwa ajili ya kupata daraja, kwa ajili ya kupata fadhila, kwa ajili ya kupata matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo na sala ya tarawih nayo wakati mwingine inaitwa salatu qiyamil layl fi Ramadhan. Kwa hivyo inaitwa kwamba ni ibada ya kuhuisha usiku katika mwezi wa Ramadhani, au inaitwa salatu tarawih kama ambavyo tutakuja kuiona. Na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alidumu na sala hizi za usiku, hakuziacha. Ikawa kama kwamba ibada hizi za usiku kwa Bwana Mtume sallam kama kwamba hazikufikia kwamba ni fardhi, lakini ilikuwa ni utaratibu wake wa maisha yake Bwana Mtume sallam kuhuisha misiku, kuhuisha misiku kwa ajili ya ibada, kwa sababu ndani yake kuna faida nyingi, kuna kheri nyingi kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahidia wale wenye kusimama na kutekeleza ibada mbalimbali katika usiku. Kwa hivyo katika haya Tunamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa mbele kabisa katika kusimamisha, na hakuacha Bwana Mtume sallam sala ya witri au sala ya qiyamul layl katika maisha yake yote, sawa yuko nyumbani mitaani au sawa yuko safarini. Lakini ndio wanachuoni wanasema kwake yeye Bwana Mtume ilikuwa kama kwamba ni fardhi, kwa sababu hakuwa anaiacha ibada hizi za sala ya usiku. Na imekuja katika fadhila za kusali sala hizi za qiyamul laili, Bwana Mtume anasema alaikum biqiyamil layl, jilazimisheni na mjitahidi katika kusali sala za usiku, fa innahu da'bu salihin, kwa sababu zile sala za usiku ndiyo mwenendo wa watu wema kablakum, walio kabla yenu, wa qurbatun ila Allahi ta'ala, na ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa manhatun anil ithmi, na kufuta na kuondosha madhambi ambayo mtu anayo ameyatenda, wa takfiru lisayiati, na kupata msamaha katika makosa, tena wa matradatun lidai, na ndiyo njia na sababu ya kufukuza na kuondosha maradhi anil jasadi, katika kiwiliwili. Kwa hivyo katika hadithi hii, katika mafundisho haya pana hikma kubwa kabisa. Kuna msamaha, kuna fadhila kubwa, lakini lile ambalo linatushughulisha sana katika wakati wetu, maradhi, matatizo mengi ya kiafya tulionayo. Basi haya Bwana Mtume sallam anatuambia katika jumla ya njia za tiba ni kisimamo cha usiku, kwa sababu kisimama usiku ndani yake mtakuwa na maombi, lakini mtakuwa na nguvu za ule usiku na kheri za ule usiku utakuja kuzipata, utajikuta kwamba afya yako inaimarika na siha yako inakuwa vyema. Na qiyamu laili hichi kama tulivyosema ni sheria, kimewekwa na sheria kwa makubaliano ya wanavyuoni. Wanavyuoni wote wamekubaliana kwamba hili ni jambo lenye kutakiwa katika sheria yetu. Wanachuoni mbalimbali wakaita katika majina tofauti. Kuna wale walioita sunna muakada, kuna wale walioita mandubun, kuna wale walioita mustahabun, lakini kwa ujumla wake ni kwamba utekelezaji wa ibada hizi ni sunna na ni jambo lenye kutakiwa na sheria yetu, na zinatiliwa nguvu zaidi na mkazo zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu yaliyomo katika malipo makubwa yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallam anasema, man qama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataisimama kwa ajili ya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kasimama usiku qiyamul layl kwa ajili ya ibada, si kwa jambo jingine, akitaraji malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu atasamehewa madhambi yake. Kuna msamaha mkubwa wa madhambi ikiwa sisi tutasimama kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali ambazo zinatekelezwa katika misikiti yetu, katika jamii zetu. Kwa hivyo ni kwamba katika mwezi wa Ramadhani kuna fadhila, kuna malipo, kuna ziada ya malipo, lakini vile vile jambo hili kama tulivyotaja katika hadithi kwamba ndiyo daabu as-salihina, ndiyo mwenendo na utaratibu wa watu wema walio kabla yenu. Kwa hivyo tunatakiwa tuungane na watu wema kwa ajili ya kuhuisha siku hizi, kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Kwa hivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, na bora ya wakati wake ni thuluthi ya mwisho ya usiku. Usiku ukiugawa mara tatu, basi ile tatu ya mwisho, kundi la kwanza masaa 12 ukayagawa mara tatu, hilo kundi la mwisho la wakati hilo, saa 9 huko, saa 8 huko kuelekea alfajiri, basi inakuwa ndio wakati wake ulio bora kwa ajili ya kisimamo. Mapema inafaa, hakuna tatizo, lakini wakati bora wa kisimamo cha usiku ni wakati huo wa mwisho, ambapo utakuwa na fursa vile vile ya kuweza kusali rakaa mbili za alfajiri ambazo Bwana Mtume sallam anasema rakaat alfajri khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili tu zile za alfajiri kabla kuja msikitini kwako sala alfajiri, basi rakaa mbili zake khairun, ni bora min ad-dunya, kuliko dunia wama fiha, na aliyomo ndani ya dunia. Rakaa mbili za alfajiri. Sasa ukisimama wakati huo wa mwisho ukatekeleza ibada, ukaomba maombi yako, ukaleta adhkari, ukasoma Qur'ani, ukafanya kheri utazozifanya, ukadurusu ilmu vitabu vyako, ukafanya katika kheri, ikisha kabla ya kuja msikitini ukasali rakaa mbili za alfajiri, rakaa mbili zile khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo vyote. Rakaa mbili tu Ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Dunia ina vingi, lakini hazishindi rakaa mbili za alfajiri, kwa sababu utakuwa wewe una uhakika wa kuisali sala ya alfajiri kwa jamaa, kwa sababu uliamka mapema, uliamka kabla, ukajitayarisha, ukajiunganisha na watu wema kwa kuhuisha usiku, lakini ukazipata rakaa mbili za alfajiri. Kwa hivyo kwa ujumla huo ndio mwelekeo na fadhila zilizomo kubwa kabisa katika kuhuisha usiku. Mara moja Bwana Mtume sallam alimuona bwana mmoja, akawaambia masahaba, akawaambia nyinyi masahaba, msiwe kama bwana fulani, msiwe kama bwana fulani. Haya, kwani bwana fulani ana nini? Anasema huyu bwana alikuwa na mtindo, anaamka usiku anafanya qiyamul layl, ikisha kaacha. Msifanye kama hivyo, msiwe namna hiyo, msiwe namna hiyo. Kheri ya kwamba unasimama kidogo lakini unadumu, kuliko ukalifanya jambo pengine kwa kasi kubwa, pengine kwa nguvu kubwa, ikisha baadaye ukaliacha moja kwa moja. Sasa Bwana Mtume anatuambia msiwe kama mtu fulani. Tatizo lake nini? Tatizo lake ni kwamba alianzisha sala ya qiyamul layl ikisha akenda akaiacha. Kwa maana ya kwamba tujitayarisheni na sisi kikawaida tunaanzisha sala za qiyamul layl. Mwezi wa Ramadhani tunasimamisha usiku, tunasali mapema tarawih, tunasali usiku, tunakuja witri tunasali. Kwa hivyo muda wa kuwa tumeanzisha kitu hichi, basi tusiwe kama huyo bwana fulani kwamba tunasali ikisha tena Ramadhani ikimalizika tunaacha. Tusiwe kama hivyo, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na tuone hali za wale watu wema waliotangulia katika kusimamisha na kuhuisha misiku. Na kwamba hawa wenzetu waliotangulia kati ya masahaba, kati ya tabi'in na tabi'i tabi'in na waliokuja baadaye katika watu wema, utaratibu wao waliuona ule usiku ni pahala pa faragha yao kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi pengine tunaweza tukadhani dhana nyingine, tukadhani usiku ni wakati wa mapumziko na raha na kustarehe na kufanyaje kufanyaje, lakini wenzetu hawa wao waliona usiku ni faragha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mchana umehangaikia maisha. Sasa ikiwa mchana umehangaika na maisha yako, maana yake ni nafsi yako na familia yako. Sasa usiku basi shughulika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako aliyekuumba. Usiwe wakati wote unaishia dunia. Mchana umehangaikia dunia, usiku umehangaikia kulala. Basi ndio mambo imekwisha. Ndio maisha hayo yawe namna hiyo? Hapana. Wenzetu walikuwa utaratibu wao waliuona ule usiku ni nafasi, ni sehemu kwa ajili ya kujipwekesha, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupunguza michanganyiko. Mchana tuna michanganyiko mingi, yule kenda kazini, yule kenda wapi, yule kafanya hili, tunachanganyika, yule kasema hili. Wakati mwingine tunakaa barazani tunasemana, tunasema maneno sio, tunatukanana. Basi wao usiku waliufanya ni nafasi ya kupunguza michanganyiko ya watu na ni nafasi ya kupunguza yale mahitaji na dharura ambazo zinatushughulisha katika maisha yetu ya kila siku, lakini wakauona ule usiku ni kisaidizi kwa ajili ya kuchukua nafasi, kwa ajili ya kupata baraka na kupata kheri za usiku na kujisaidia vile vile katika kufikia hayo kwa kupunguza chakula, kwa sababu kila sana inakuwa matatizo. Kila sana kinachofuata ni uvivu, ni kulala, talala tu, hakuna namna. Kwa hivyo wao waliona ni kwamba tufikie, ili kufikia katika faragha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tufanyeje? Wakasema katika jumla ya njia tuwe tunapunguza chakula. Na ndivyo alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume aliwahi kuletewa zawadi vitu viwili, kaletewa mtumwa kutoka nchini Misri, akaletewa vile vile na daktari. Akasema mtumwa tunamchukua, lakini daktari mrejeshi, hatuna haja ya daktari. Kwa nini huna haja ya daktari? Akasema nahnu qaumun, sisi ni watu, la nakulu, hatuli hata najua, mpaka tuone njaa. Tukiona njaa ndio tunakula. Wa idha akalna lam nashba, na tunapokula hatushibi, hatujazi matumbo. Kwa hivyo hatuna haja ya daktari, kwa sababu maradhi yote mahala pake ni tumboni. Ukala sana, ukavimbiwa, ukafanyaje, Huwezi kuamka, huwezi kufanyaje. Haya yote yanatokana na kula sana. Na kwa hivyo mwendo wa watu wema ni kupunguza chakula, kwa sababu wanasema anna summa fi dasami, ile sumu hasa imo katika vyakula, hasa vile vilonona. Kila ukiwa unakula vyakula vilonona vizuri vizuri mno vile, basi ufahamu kwamba ndiyo sumu yake iko kali ya kuweza kukudhuru na kukufanyia tabu katika tumbo lako. Kwa hivyo walijisaidia hawa watu kwa ajili ya kuamka usiku, kwa ajili ya kutekeleza ibada, ni kwa kupunguza chakula, kwa sababu chakula kinanyong'onyesha mwili na kupelekea mtu kufanya uvivu. Na vile vile wakajisaidia kwa kupunguza kulala, kwa sababu kule kulala muda mwingi maana yake ndiyo kwamba muda ndio unapotea, sababu ukilala wataalamu wanasema ulale masaa 8, ni kwamba kwa kadri unavyozidisha kulala ndiyo yale masaa yanapotea. Yale masaa yakipotea ni kwamba siku ya Kiyama mja atakuja kuoneshwa katika daftari lake la amali, atakuja kuoneshwa daftari lile litakuwa na kolam tatu, moja ya matendo mema aliyoyatenda, moja ya matendo mabaya aliyoyatenda, moja itakuwa tupu. Sasa ile aliyotenda mema ile yataandikwa mema yake, aliyotenda mabaya yataandikwa mabaya yake. Ile moja itakaa tupu, ile tupu ndo hajafanya kitu ile. Kwa hivyo Muislamu atakuja kujutia wakati wake. Akitenda mema atajuta, akitenda mabaya atajuta zaidi, kwa sababu aliyotenda mema atajutia ule wakati wa faragha, kwa nini hakujaza? Na ilikuwa fursa ipo, lakini kumbe alikuwa amelala, na pengine kalala hata dua hajasoma. Wakati mwingine tunashughulika shughulika, mchana umechoka basi, au wakati mwingine unalala na simu mkononi na kuanguka, hamna dhikri, hakuna dua, hakuna chochote, imeanguka ile simu na data iko wazi saa nyingine mpaka asubuhi. Kwa hivyo katika haya hawa wenzetu wao waliitumia fursa kwamba huu usiku kweli ni mapumziko, lakini wakaugawa, lakini wakawa wanatumia sehemu ya usiku kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya wao kufanikiwa, na ikawa wao ndio kigezo kizuri kabisa katika kutunza na kuweza kumanage wakati, kwa sababu wakati usipoushughulisha katika mambo ya kheri utakushughulisha wewe katika mambo mabaya, aidha mambo yale mabaya kwa maana ya mabaya, au kupoteza wakati kwamba wewe umekosa kufanya kheri. Haya yote ni kupoteza wakati ambao sisi ndio rasilimali yetu, ambao sisi ndiyo tegemeo, kwamba ndani ya wakati tunatekeleza kheri na Mwenyezi Mungu kwamba akatulipe kupitia kheri zile. Katika hawa watu wema wako waliojitahidi katika miaka 20. Mtu anatoa juhudi miaka 20 asikose qiyamul layl ndani ya miaka 20. Miaka 20 mizima anachukua juhudi kwamba yeye asikose qiyamul layl. Au anasema kwamba mmoja kati yao au wengi kati yao walipochukua juhudi ya namna hiyo takriban miaka 20, matokeo yake Mwenyezi Mungu akawafikisha katika miaka 20 iliyobaki wakawa ni watu wa kheri. Ikawa sasa ile qiyamul layl, vile visimamo, zile kheri na kuhuisha misiku ikawa ni mepesi kwao, kwa sababu nafsi ina sehemu yake, shaitani ana sehemu yake, anakushawishi kwamba wewe usielekee katika mambo ya kheri. Sasa walipingana na nafsi zao, wakatoa juhudi kubwa na nafsi zao, wakailazimisha nafsi ndani ya kipindi ya miaka 20. Basi baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaleta taufiki, akawafungulia walladhina tadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Mwenyezi Mungu anasema na wale walioongoka wenyewe kwanza, wameanza kuongoka wenyewe zadahum huda, Mwenyezi Mungu ndio anawazidishia uongofu. Anza kuongoka mwenyewe ili Mwenyezi Mungu akusaidie kukupa uongofu. Lakini ikiwa hutaki kuongoka, maana huchukui juhudi yoyote, basi Mwenyezi Mungu atakuacha hapo hapo ulipo. Kwa hivyo hawa walifahamu hivyo, wakajitoa. Walipojitoa wakatumia muda mwingi kabisa katika kuielekeza ile nafsi. Wanafsu katifli in tumhilhu shabba ala hubbi radai wa in taftimhu yanfatim. Anasema mshairi kwamba hii nafsi yako ni kama mtoto mdogo, ukiiachia itataka kunyonya. Kama mtoto mdogo miaka 5 6 anataka kunyonya tu yeye. Kwa sababu gani? Hujamwachisha. Walakini wa in tuftimhu, ukiikatisha ile nafsi, ukimkatisha yule mtoto kunyonya, yanfatim, anatulia tena, hanyonyi tena. Sasa hiyo ndiyo nafsi yako.
Hiyo ndiyo nafsi yako. Nafsi yako ni kwamba lazima uilazimishe, lazima utoe juhudi kwamba mimi nafsi yangu nakutaka uelekee huku. Sasa unafanya juhudi ile, Mwenyezi Mungu akiona ukweli katika lile unalolifanya, basi Mwenyezi Mungu atakupa msaada, ataidhalilisha nafsi yako, itaweza kuelekea katika yale mambo ya kheri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawawafikisha watu hawa kwamba nafsi zao zikapokea kheri ile, wakawa ni vigezo, wakawa ni watu wema. Na vile vile imepokelewa katika iliyokuja kwamba masahaba na watu wema waliotangulia walikuwa wanahuisha misiku. Katika hadithi iliyopokewa na Alimamu al-Bukhari kwamba Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu alikuwa anasimama thuluthi moja ya usiku, na mkewe anasimama anamuamsha thuluthi moja ya usiku, na mfanyakazi wake vile vile anamsimamisha na kumuamsha kwa ajili ya kutekeleza ibada katika thuluthi moja. Kwa hivyo ukiutizama ule usiku wote umegawanyika mara tatu, mara moja ya mfanyakazi wao, thuluthi moja kwa ajili ya mkewe, thuluthi moja kwa ajili yake mwenyewe Sayyiduna Abu Huraira. Ni kwamba tuna majukumu juu ya nafsi zetu, lakini tuna majukumu juu ya wale walio chini yetu, wake zetu, watoto wetu, wafanyakazi wetu. Basi ni kwamba tuhimizane, ni kwamba tujitahidi kujitoa na kuwatoa wale wenzetu ili nao wapate kheri hii, kwa sababu hili ni jukumu la pamoja. Na alikuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akisali usiku katika wasaha mkubwa kabisa wa sala, anasali kwa kipindi kirefu kabisa, ikisha anaamka, ikisha anainuka kwa ajili ya kumwamsha mkewe katika kile kipindi cha mwisho wa usiku, nao na familia yake kwa ajili ya sala. Akiamka vile au akiinuka vile kwa ajili ya kuwaamsha wale, huwa anakariri aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal 'aqibatu littaqwa. Mwenyezi Mungu anasema hivi. Kwa hivyo Sayyidina Umar alipokuwa akiinuka kuamsha mkewe, kuiamsha familia yake, alikuwa anakariri aya hii kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa'mur ahlaka bis-salati, iamrishe familia yako, watu wako waamrishe kutekeleza sala. Tena wastabir alaiha, tena mchukue juhudi kwa ajili ya kuisubiria. Sio subra ya kawaida, istibar. Istibar maana yake ni subra ya ziada. Wastabir alaiha, kama wanavyosema ziyadatun fil bina tadullu ala ziyadatin fil maana. Tamko likizidishwa hata herufi moja, maana yake kutakuwa na mabadiliko na ziada katika maana. As-sabru ndio sabr, lakini istibar maana yake ni juhudi ya ziada, kwa sababu wenzako ndio wamelala, wewe ndio huamke. Wenzako wamelala, wewe uamke. Usiku kimya, basi wewe ndio unaamka. Na mambo ya namna hii ndio anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Anayataka pale ambapo pana uzito, wengi wameghafilika, wewe ukiweza kuinuka, wewe ukaweza kutekeleza, basi pale ndipo palipo na malipo makubwa kabisa. Fikiri kwa wakati wa mchana kwa mfano, zile nyakati ambazo watu wameshughulika na kazi, fundi kijiko anajenga, sijui fundi gani anafanyaje, yule ananyanyua matofali anapakia, yule anafanyaje, kwamba wewe ukatenga muda kwa ajili ya kusali salatu duha, Mwenyezi Mungu atakupenda kwa sababu Mwenyezi Mungu umemjali ndani ya wakati ambapo wengi wameshughulika. Alo na ofisi na ofisi yake, alo na nini na nini chake, dereva na gari yake, na kila mtu na lake, lakini wewe ukasema mimi ngoja navunja hili langu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisali pale, maana yake ni kwamba umechukua juhudi kubwa. Ndio kama hivi watu wote wamelala kimya kabisa, wewe ukaweza kuinuka. Tatajafa junubuhum anil madaji, Mwenyezi Mungu anasema tatajafa junubuhum, zinainuka mbavu zao, anil madaji, pale malaloni pao wanainuka kwa ajili ya kutekeleza ibada mbalimbali, kwa ajili ya kuhuisha misiku. Kwa hivyo huu ukawa ndio utaratibu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu ibada za sala, kuhuisha sala, kuendeleza sala hizi mbalimbali, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, ukiweza kusimamia sala vizuri, la nasaluka rizqa, hatukuulizi riziki, riziki tutakuletea tu. Wewe si una wasiwasi wa riziki? Basi wewe tekeleza sala vizuri, kuwa mwenye kudhibiti zile sala, amka usiku. La nasaluka rizqa nahnu narzuquk, sisi tutakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema Ni kwa ajili ya uchamungu. Kila aliyekuwa na mchamungu ndio ambaye atapata mwisho mwema. Kwa hivyo juhudi tunazozitoa katika maisha yetu, ikiwa mchana, tufahamu kwamba tutenge sehemu, tutenge wakati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa usiku, basi tutenge wakati kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali. Hapo ndipo tutapoweza kufikia katika malengo yaliyo matukufu. Na kuna wale katika waliotangulia, wao walifahamu kwamba huku kutekeleza na kuhuisha misiku ni sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu na ni sababu ya kuchukiwa na dunia. Ukiwa mtu wa Mungu, hii dunia hii haikutaki na walimwengu pia hawakutaki, kwa sababu hamuendani. Wewe una yako ya Mungu, wao wana yao ya dunia. Kwa hivyo walipofahamu hivi, wakajitahidi kwamba waelekee kwa Mwenyezi Mungu hata kama watachukiwa na watu wa dunia. Watu wa dunia wana matata sana. Kama hukuwa na mwenzao, kama hamkuwa mna malengo mamoja katika makundi yenu, katika harakati zenu, basi wanakuona wewe yule hafai, yule kapitwa na wakati yule. Kumbe ukitahamaki ni kwamba mwenzako ndo anapopiga hatua, kwamba ndo mwenzako anapokushinda, kwamba mwenzako ndipo anapopata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kaiacha dunia akaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wao walipofahamu hivyo, wao wakajielekeza kwa Mwenyezi Mungu, wakashikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo wakawa wanatekeleza ibada. Lakini wakati mwingine mapokezi yanasema kwamba hawa watu, mtu alikuwa anasimama usiku kwa ajili ya ibada, anaweza akamaliza thuluthi moja ya usiku au nusu ya usiku akiikariri aya moja tu ambayo pengine imemgusa kwa namna moja au nyingine. Kuna wale waliomaliza nusu ya usiku akiikariri wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, iogopeni ile siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Kuna siku mtarejeshwa. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia iogopeni. Sasa wapo katika wale watu wema waliotumia nusu ya usiku kwa ajili ya kuikariri aya hii, kwa ajili ya kuipa uzito, kwa ajili ya kuingiza katika ufahamu, kwa ajili ya kuingiza katika akili kwamba hili ni katika mambo ambayo sisi tunapaswa kuyachukulia tahadhari. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa, iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, ikisha italipwa kila nafsi kile ilichokitenda, kile ilichokichuma, wahum la yudhlamun, na hatodhulumiwa, hakuna mtu atadhulumiwa, utalipwa kwa uadilifu. Sasa hii ndiyo siku ya kuiogopa, kwa sababu hakuna dhulma, hakuna ujanja ujanja, hakuna ubabaishaji. Kwa hivyo kuna wale ambao walipoteza muda mrefu kabisa katika kuikariri, katika kuingiza katika moyo, katika kuingiza katika maisha aya, basi na wengine wakashughulika na aya nyingine, wengine wakashughulika na aya nyingine tofauti tofauti. Mapokezi yamekuja kwamba watu wema walikuwa wanajitoa kabisa na wanapoteza muda mrefu kwa ajili ya kutafakari, kwa ajili ya kuzingatia, kutokana na taathira ambayo inapatikana kupitia ule ufahamu waliofahamu. Ametaja al-Imam Ibn Rajab katika kitabu chake Lataiful Maarif, amepokea ani Nukhai annahu qal, kwamba amesema inna sawma yawmin min Ramadhana, kufunga siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, jambo hilo ni afdalu min alfi yawmin, kufunga siku moja tu katika mwezi wa Ramadhani, basi jambo hilo ni bora kuliko siku 1000. Wa tasbihatun fihi, na tasbih kuleta dhikri katika mwezi wa Ramadhani, afdalu min alfi tasbiha, ni bora kuliko tasbihi 1000 kwingineko kusikokuwa mwezi wa Ramadhani. Na rak'atun fihi, na rakaa moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, afdalu min alfi raka'a, ni bora kuliko rakaa 1000. Amepokea al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali maelezo haya kuonesha kwamba hawa watu, kwamba na sisi tunatakiwa kuchukua fursa, kama kwamba tusiwe na maneno mengine katika mwezi wa Ramadhani zaidi ya adhkar, zaidi ya kusoma Qur'an, zaidi ya tasbih, zaidi ya sala, ikiwa usiku, ikiwa mchana, wakati wowote, ni kwamba kujielekeza katika kutekeleza yale maamuri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani yake katika mwezi wa Ramadhani mna malipo makubwa kabisa.
Umuhimu wa sala za usiku katika Uislamu ni kwamba imepewa nafasi kubwa kabisa. Ni sala ambazo tunazitekeleza katika usiku na katika mwezi wa Ramadhani hasa hasa, basi huwa ni bora katika ibada za kiwiliwili katika fadhila na malipo. Maana tuna ibada zinazohusiana na kiwiliwili na tuna ibada zinazohusiana na mali. Zaka ni ibada inayohusiana na mali, hija ni ibada inayohusiana na mali na kiwiliwili. Lakini kwetu sisi wanyonge wanyonge, watu wa kawaida tusio na uwezo, ndio hatuna pesa za kutoa zaka, ndio hatuna uwezo wa kwenda Maka. Sasa fursa yetu iko katika ibada hizi za sala, kwa sababu ndio ibada za kiwiliwili na viwiliwili ndio hivi. Kwa hivyo kwa kadiri ambavyo unatekeleza, kwa kadiri ambavyo unajitahidi kukielekeza kiwiliwili chako katika kheri, hiyo ndio kheri kwako. Kwa nini? Kwa sababu hichi kiwiliwili hichi ndio kinakwenda zake kila siku zikienda. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalqi, kila tunayempa umri wa kuishi maisha haya ndio tunampunguza katika maumbile yake, ndio unakufa kidogo kidogo bana. Ile siku ikifika ya kufa ile ndio ya mwisho tu, lakini wewe unakufa kidogo kidogo. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu, kila tunayempa umri tunampunguza kidogo kidogo. Kwa hivyo siku ikifika ndio unakufa. Sasa wakati wako ndio huo, huna wakati mwingine kwamba unasubiri baadaye. Huko kila ukenda mbele ndio viungo vinachoka hivyo, ndio mwili unachoka. Kwa hivyo ibada kubwa ya muhimu kabisa katika kiwiliwili ni kutekeleza sala hizi. Sala za sunna zimepewa nafasi kubwa kabisa, na kila mtu akizidisha katika kheri, basi katika ibada zisizokuwa za wajibu, basi hiyo ndiyo kheri kwake. Na kila akifanya wingi wa kutekeleza ibada za sala na mambo mengineyo, basi yeye huzidishwa daraja zake katika pepo. Imepokelewa an Rabia ibn Ka'b al-Aslami an nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema kuntu abitu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bwana anasema mimi ilikuwa utaratibu wangu nikienda kulala na kwenda kulala kwa bwana mtume, huko kwake huko nakwenda kulala. Haya, unafanya nini? Anasema kule nilikuwa faataituhu biwaduihi wa hajatihi, mimi nilikuwa ndio namsogezea maji yake ya kutia udhu, anahitaji nini akiamka usiku ule, mimi ndio namsogezea maji ya udhu na kadha, kwa ajili ya matayarisho ya kisimamo cha usiku cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka siku hiyo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sal, omba, unataka nini wewe? Hebu sema. Bwana mtume anampa fursa kijana wake, kamuona ukweli wake na umadhubuti wake, kajitoa kwa ajili ya bwana mtume, anampa huduma, anamsogezea mahitaji yake. Akamwambia sal, basi omba kitu, unataka nini nikufanyie? Anasema fakultu, nikasema as'aluka murafaqataka fil janna, mimi ninachokiomba niwe karibu na wewe peponi, ili tu ndo ninataka. Nachotaka niwe karibu na wewe peponi, kwa sababu hapa duniani ndo tupo pamoja, huko pengine daraja yako itakuwa ya juu, mimi sikupati, sasa itakuwa tabu. Mimi napenda niwe na wewe, niwe karibu na wewe. Sasa nachokiomba niwe karibu na wewe peponi. Bwana Mtume akamuuliza, awa ghaira dhalik, una jambo jingine zaidi ya hilo? Una kitu kingine unataka zaidi ya kuwa karibu na mimi peponi? Akamwambia la, sina jingine. Akamwambia huwa dhaka, nataka hilo hilo tu mimi. Qal, Bwana Mtume akasema fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie. Wewe unataka kuwa karibu na mimi peponi, basi na mimi nisaidie kwako. Mimi nitakusaidia, utakuwa karibu na mimi, lakini na mimi nisaidie. Wewe unisaidie nini? Wewe nisaidie bikathrati sujud, kwa wingi wa kusujudu, maana kwa wingi wa kusali. Wewe usali sana, na mimi nitakuombea dua, tutakuwa karibu huko huko peponi. Kwa hivyo hili ndilo ambalo masahaba walilifahamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo alivyowaelekeza Bwana Mtume sallam kwamba ibada ya sala katika namna mbalimbali, ukiacha zile za fardhi, basi tuwe na nafasi, tuwe na fursa kubwa kabisa katika kutekeleza ibada za sunna. Kwa nini? Na kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mna usiku mmoja, usiku huo khairun min alfi shahrin, usiku huo ni bora kuliko ibada zinazotendeka ndani ya miezi 1000. Ikikusadifu ule usiku Lailatul Qadri, na wewe unatekeleza ibada, umeuhuisha ule usiku kwa ibada mbalimbali, basi utaandikiwa kwamba wewe ibada ile umeifanya kwa ndani ya miezi 1000. Fikiri sasa kama ulifanya ibada 5, 6, 10, Katika usiku mmoja, zote zinaandikiwa kwamba wewe umefanya ndani ya miezi 1000. Ulikuwa itikafu, basi itikafu ya miezi 1000. Ulikuwa itikafu ile huku unasali sala yako miezi 1000. Ulikuwa unasoma na Qur'ani, basi 1000. Baadaye ukaleta tasbihi 1000. Wewe chochote utachokifanya katika kheri, ukatoa sadaka, kila utachokitenda katika usiku ule, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kikamilifu kabisa. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Kwa hivyo tujitahidi sana katika kutekeleza ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sala hizi za sunna katika moja ya majukumu yake ni kwamba zinaunga yale mapungufu tunayoyafanya katika utekelezaji wa ibada zetu za fardhi. Tunasali ya dhuhuri, tunasali al-asr, tunasali sala zetu tano, lakini wakati mwingine tunasali katika mazingira yasiyo ya kawaida. Mtu anasali lakini mawazo hayapo, ana fikra, anaona huyu imam mbona hamalizi, nikatoka nikapata kwenda kufanya yangu. Na watu wengine kila misikiti ikiwa wanasali haraka haraka mapema mapema ndio wanapenda, afanye asali tena atoke akafanye yake. Sawa, unatakiwa, lakini basi usiwe isikupitikie ndani ya moyo wako kwamba mbona hamalizi huyu, imamu anasoma sura refu namna hii, mmetuletea imamu namna hii bana. Basi yale mapungufu yanayopita ndani ya utekelezaji wa ibada zetu za kawaida yanazibwa, yanaungwa kutokana na zile sunna na kheri ambazo sisi tunazitenda. Kwa hivyo kwa ujumla ni kwamba tunakumbushana, tunahimizana kwa ajili ya kuchukua fursa katika kuhuisha misiku ya Ramadhani, kuhuisha siku za kawaida, kuhuisha uendelezaji wa matendo mema ya kheri ambayo sisi tunayatenda katika maisha yetu. Ama kwa upande wa sala ya tarawih ambayo imekuwa ndiyo alama kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wanachuoni wanasema neno tarawih limetokana na istiraha, au maana yake ni tarwiha, ambayo maana ya istiraha mapumziko. Tarawih imeitwa tarawih kwa sababu ndani yake mna mapumziko. Mapumziko yapi? Nasali rakaa mbili za kwanza, nasali rakaa mbili za pili, tunapumzika. Hapa kwetu utaratibu wetu sisi ndio tunapumzika zaidi, manake kila baada ya rakaa mbili tunaleta adhkari mbalimbali, ndio tunapumzika, kisha tunakuja mbili nyingine adhkari, kisha mbili nyingine adhkari. Kwa hivyo ile maana ya mapumziko baada ya kila rakaa mbili, ambapo wakati huo ilikuwa kila baada ya rakaa nne, basi ile ndio nini? Ndio tarwiha, ndio mapumziko. Ikaitwa sala hii kwamba sala ya tarawih sisi tunapumzika, ambayo tarawih hii wakati wake ni mwezi wa Ramadhani tu. Hakuna tarawih ya mwezi wa kula mchana, Tarawih ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa hivyo nayo inabaki kuwa ni fursa, kwa sababu haiji tena mpaka Ramadhani, na Ramadhani ikiondoka mpaka mwakani. Kwa hivyo tena ina maana watu waichukue ile fursa ya kuona kwamba hili ni jambo lililokuja na halitokariri tena mpaka mwaka ujao. Na kwa hivyo ilikuwa wale wenye kusali wanapumzika kila baada ya raka nne kama tulivyosema, na alikuwa Bwana Mtume sallam anapohuisha usiku anapumzika kila baada ya raka nne, anasali nne, anapumzika, analeta adhkari, ikisha anaendelea tena. Na hii sala ya tarawihi ni sunna ambazo zinasuniwa kusaliwa kwa jamaa. Inafaa kusali mtu peke yake, lakini usunna wake hasa isaliwe kwa jamaa, kwa sababu unaweza ukachoka ukaingia uvivu ikiwa peke yako. Kwa hivyo kusaliwa na jamaa, mnasali kwa pamoja, inakuwa ni nguvu zaidi, bali ni alama katika alama kwamba Waislamu wameingia ndani ya mwezi wao mtukufu, wanaonesha ile nguvu yao, ule umoja wao, ule upamoja wao. Kwa hivyo ikasuniwa sunna muakkada kwamba itekelezwe kwa jamaa, watu waisali kwa jamaa. Na walisali masahaba Bwana Mtume sallam katika baadhi ya siku, kisha Bwana Mtume sallam akaacha, hakuendelea kusali nao Bwana Mtume sallam masahaba wake, alisali baadhi ya siku ikisha akaacha. Kwa nini? Kwa sababu kahofia Bwana Mtume sallam kwamba akiendelea nao masahaba kusali nao sala ya tarawih inaweza ikafaradhishwa. Mwenyezi Mungu akamwambia basi sasa kwa vile mnataka nayo fardhi. Kwa hivyo Bwana Mtume anauhofia umma wake, anauhurumia umma wake, manake raka 20 si kidogo.
Sasa tano, sala tano zinatushinda, tukija tukaambua na tarawehe kila siku itakuja kuwaje? Kwa hivyo Bwana Mtume kahofia, akaona umma wangu huu unaweza, kwa vile wametoka wanakuja na mimi nawasalisha, Mwenyezi Mungu asije akafaradhisha ikawa sala ya tarawehe ni fardhi. Kwa hivyo akakata, alisali nao baadhi ya siku, ikisha akakata Bwana Mtume sallam. Tena wale masahaba wakaendelea wanasali, lakini anasali kila mtu kwake, anasali mtu mmoja mmoja mpaka baada ya kufa Bwana Mtume sallam, na Waislamu wakaiendeleza sala hii mpaka wakati wetu wa leo tulionao. Na sisi hapa bila shaka katika msikiti wetu kuna matayarisho bila shaka. Sheikh Omar yupo hapa amekushajipanga kujitayarisha kwa ajili ya sala ya tarawih, kwa sababu ndio toka wakati huo Bwana Mtume kawasalisha akakata, lakini masahaba wakaendeleza, ikaendelezwa mpaka kutufikia wakati wetu wa leo, na sisi tuendelezeni ili tuwaachie wale wataokuja baadaye, kwa sababu ni alama katika alama za dini yetu. Kwa hivyo sala hii imesaliwa na Bwana Mtume sallam, wakaisali masahaba na mpaka ikafika kwetu sisi kama tulivyoashiria. Naam, kwa hivyo sala hii ilisaliwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakatofautiana wanavyuoni katika idadi ya rakaa. Je, ni 23? Kuna wale waliosema rakaa zake 23 pamoja na witri, kwa maana 20 tarawih na 3 za witri. Kuna wale waliosema 36, kuna wale waliosema vinginevyo. Lakini kinachobainika ni kwamba Bwana Mtume sallam aliwasalisha au walisali masahaba Bwana Mtume sallam wakati wa Bwana Mtume sallam wakasali jamaa. Imepokelewa hadithi kutokana na Thalaba ibn Abi Malik qal kharaja ar-rasul sallam dhata laila, alitoka Bwana Mtume sallam usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhani, faraa nasan, akawaona watu fi nahiyati almasjid, pembezoni mwa msikiti, yusallun, wanasali. Faqala ma yasna'u haulai, Bwana Mtume akasema wanafanya nini hawa? Qala qail, mwenye kusema akasema, ya Rasulullah, haulai nasun, hawa ni watu laisa ma'ahum alquran, hawajahifadhi Qur'ani hawa. Wa Ubay ibn Ka'b yaqra'u na Sayyidina Ubay radhiyallahu anhu yaqra'u wa hum ma'ahu yusallun. Sayyidina Ubay akawa anasoma na wao wanasali pamoja naye bisalatihi, akiwasalisha. Bwana Mtume akasema qad ahsanu wa qad asabu, wamefanya vyema na wamepatia. Rawahu al-Baihaqi fi al-Ma'rifa wa isnaduhu jayyid. Ameipokea hadithi hii al-Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Al-Ma'rifa na akasema isnadi yake ni nzuri. Na hivyo hivyo imepokelewa katika kitabu Aujazul Masalik, ikatolewa vile vile katika Sunanul Kubra katika njia tofauti tofauti ambazo zinathibitisha na kuitilia nguvu hadithi ya Sayyidina, hadithi ya al-Imam Abi Daud kwamba Bwana Mtume sallam alisali sala ya tarawih na sala hiyo ilisaliwa kwa jamaa wakati wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo kitendo hichi kimefanyika wakati wa Bwana Mtume sallam na kikaendelea wakati wa makhalifa watukufu mpaka ukaja wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ikapokelewa vile vile kwamba idadi ya rakaa ikapokelewa kutokana rawa Malik an Ibn Shihab an Urwa ibn Zubair an Abdurrahman ibn Abd al-Qari annahu qala kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab, anasema nilitoka pamoja na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ila al-masjid, kwenda msikitini. Fa idha an-nasu awza'un mutafarriqun, tukawakuta watu makundi makundi wametofautiana. Yusalli ar-rajulu li nafsihi, kuna mtu anasali peke yake. Wa yusalli ar-rajulu wa yusalli bi salatihi ar-rahat, mwingine anasali na kundi la watu linamfuata nyuma. Faqala Umar, Sayyidina Umar akasema, wallahi inni la arani law jama'tu haula'i ala qari'in wahid, mimi ninaona kama ningewakusanya watu hawa nyuma ya imamu mmoja, lakana amthal, ingekuwa ni kitu bora zaidi kufanya hivyo. Fajama'ahum ala Ubay ibn Ka'b, ikisha akawakusanya, maana akamwamrisha Sayyidina Ubay ibn Ka'b awasalishe watu kwa pamoja, isiwe kila mtu anasali kwake, iwe imamu mmoja tunapiga safu maamuma tunasali. Anasema thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, kisha nikatoka siku nyingine pamoja na Sayyidina Umar.
Wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, na watu wanasali nyuma ya imamu mmoja. Qala Umar, akasema Sayyidina Umar, ni'matil bid'atu hadhihi, basi hii ni bid'a njema, ni mwendo mwema, ni utaratibu ulio mzuri. Wallati tanamuna anha afdalu min allati taqumun, na ile ambayo nyinyi mnalala kwanza ikisha mnaamka usiku mkubwa kusali, hiyo ndiyo bora zaidi kuliko hii ambayo nyinyi mnasali mapema. Mnasali mapema. Ile ya kukawia itakuwa bora zaidi kuliko hii ambayo nyinyi mnasali mapema. Lakini hapa kwetu alhamdulillah tunakwenda vizuri. Uzuri wetu maana mapema tunasali, tunakwenda nyumbani tunalala kidogo, tunakuja tena kwa ajili ya saa 8 ya usiku. Si ndio utaratibu wetu jamani? Kwa hivyo maneno haya Sayyidina Umar anawaambia wale ambao wanasali ule usiku wa mapema baada ya isha, ikisha tena ndo basi. Ndio akawaambia wallati tanamuna anha, ile ambayo nyinyi mnalala kwanza ikisha mkaamka katika nusu ya usiku huko saa 8 saa ngapi mkasali, ndiyo bora kuliko hii ambayo mnaisali ya mapema. Lakini katika yote hayo ndani yake mna kheri, kwa sababu na nyinyi mmehuisha usiku. Ikapokelewa vile vile ani Ibn Mani' an Ubay ibn Ka'b anna Umar amarahu an yusalli fi Ramadan, kwamba Sayyidina Umar alimuamrisha Sayyidina Ubay kusali na kuwasalisha watu katika mwezi wa Ramadhan. Faqala inna an-nasa yasumuna an-nahara wala yuhsinuna an yaqra'u falau qara'ta alayhim bil-layl, hawa watu wanahangaika wanachoka mchana, wewe Ubay wewe ni hafidh al-Quran, basi usiku wasalishe ili wapate kheri za usiku huu. Faqala ya amira almu'minin, akajenga hoja akamwambia kwa jambo hili itakuwaje namna hii? Akamwambia wewe fanya hivyo kwa sababu kufanya hivyo ndio bora. Akawa Sayyidina Ubay ibn Ka'b anawasalisha wale waliopo, wale anaowasalisha anawasalisha raka ngapi? 23 kwa ajili ya witri. Anawasalisha tarawih raka ngapi? 20. Ikisha yule anayesali mapema witri anasali raka zake 3. Kwa hivyo inakuwa sala ya tarawih raka 23, 20 za tarawih na zile tatu kwa ajili ya witri. Kwa hivyo ukawa huu ndio utaratibu ambao unakwendwa na watu hawa kutoka wakati huo wa Sayyidina Umar mpaka akaja Sayyidina Uthman, mpaka akaja Sayyidina Ali, mpaka wakaja waliokuja mpaka wakati wetu wa leo. Basi ni mashuhuri na ni maarufu, na vitabu vya fiqhi vyote ukiviangalia vinapozungumza sala ya tarawih inasema sala ya tarawih 20 rak'atan, sala ya tarawih rakaa 20. Vipitie vitabu vya fiqhi vitakwambia kwamba sala ya tarawih ni rakaa 20 kama ambavyo imepokewa kutoka wakati huo, wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sasa tumekuwa tuna sijui tuite tunaelekea kwenye mijadala au migogoro au tushaingia tayari kwamba kuna watu wengine wanasema hizi rakaa zinatakiwa ziwe 11. Ziwe 11, 8 kisha watasali na 3 itakuwa ndio witri 11. Wengine wanasema utasali 10 ikisha utasali 3 zitakuwa 13. Wengine wanasema sisi tunasali 20 kama ambavyo imepokewa. Tunakaribia kwamba tunataka kutofautiana katika jambo ambalo halina haja ya kutofautiana, halina haja ya kutofautiana. Kwa nini? Kwa sababu umma umezipokea rakaa 20 kwamba ndio rakaa za sala ya tarawih. Kwa nini? Kwa sababu ndio tunahuisha usiku. Na hoja iliyokuja kupitia hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba mazada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi laila, hakuzidisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wowote, fi Ramadhana wa fi ghairi Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, hakuzidisha zaidi ya rakaa 11. Kwa hivyo wale wanaoshikamana na hadithi hiyo Bibi Aisha radhiallahu anha wanasema kwamba hatutaki wala na nyinyi mnosali 23, 20 msisali 20 kwa sababu sisi Tumepokea hadithi ya Bibi Aisha. Bibi Aisha akasema Bwana Mtume sallam hakuzidisha katika usiku mmoja zaidi ya rakaa 11. Hii ndiyo hoja ambayo imeshikwa na wale ambao wanajenga hoja dhidi ya wale ambao wanasali 20. Kwa kweli hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha inasema hivyo kwamba Bwana Mtume hakuzidisha katika usiku mmoja zaidi ya rakaa 11. Hakuzidisha zaidi ya usiku mmoja rakaa 11. Lakini hakusema kwamba ukizidisha zaidi ya rakaa 11 utapata makosa. Hakusema hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutoshe na tufahamu kwamba ule umma wa masahaba wazipokee rakaa 20 za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Tukisema tunaidhoofisha hadithi ya Sayyidina, hadithi ya aliyotoa al-Imam Abu Daud ambayo tumetaja viashiria vyake katika mwendelezo wa maelekezo yetu haya, ni kwamba watu wale wamezipokea rakaa 20 wakenda nazo mpaka wakatufikishia sisi kwamba ni rakaa 20. Sasa ni kwamba hakuna haja ya sisi kutofautiana wala kuzozana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndizo zilizopokelewa na masahaba, na masahaba wana uwezo mkubwa zaidi wa kuifahamu sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi huku tuliko. Huku tuliko ni mbali huku kwa ufahamu, kupitia ufahamu ambao masahaba walimuona Bwana Mtume sallam wakamtambua Sayyidina Umar, na masahaba ambao hawawezi kuinyamazia batil, kwa sababu ingekuwa Sayyidina Umar ameharibu wangemwambia Umar umeharibu, hakuna haja ya 23, kwa sababu Bwana Mtume kasema 11 peke yake, hajazidisha usiku mmoja zaidi ya 11. Lakini umbea 20, basi na sisi 20 mpaka leo, mpaka ikatufikia sisi kwamba tunasali 20 na witri 3 ikawa 23. Kwa hivyo hakuna haja ya kuzozana. Kwa nini hakuna haja ya kuzozana? Kwa sababu riwaya ya kwanza Bibi Aisha radhiallahu anha anasema hakuzidisha Bwana Mtume sallam katika usiku mmoja zaidi ya rakaa 11. Bibi Aisha huyo huyo anatuambia katika riwaya nyingine kwamba Bwana Mtume sallam alikuwa anasali katika usiku rakaa 13. Barabara. Kwanza akatuambia ngapi? 11, hajazidisha. Lakini riwaya nyingine Bibi Aisha anatuambia alikuwa anasali na 13 bwana. Sasa kama 13 si ndio zishazidi hizo 11? Kama zimezidi 11 tena mbona hamsemi kwamba iko ya zile 13, wala hamzisali 13 nyinyi? Nyinyi siku zote 8 tu. 8 tu. Sasa hii sunna itakwendaje? Sunna mtaitia matatani. Kwa sababu Bwana Mtume sasa akasali 11, akasali 13, akasali 20 kwa riwaya, kwa hadithi aliyotoa al-Imam Abu Daud, ambayo baadhi ya wanachuoni wamedhoofisha, lakini baadhi ya wanachuoni wameisahihisha kwamba Sayyidina Umar hawezi kuja akaleta jambo ambalo halina mashiko kutoka kwa Bwana Mtume sallam kwamba aizulie dini ya Mungu kwamba rakaa 23 ikisha kumbe hakuna kitu hicho. Itakuwa sisi tunamkosea heshima sasa Sayyidina Umar, tutamkosea heshima, tutawakosea heshima wale masahaba kina Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali na wenzao ambao wamesali 23, na tutawakosea umma wa Kiislamu wote kwa ujumla, kwa sababu nao wanasali 23. Kwa hivyo hakuna haja ya mzozo. Ukitaka kusali sali 11, ukitaka kusali 13 sali, na usali hasa kwa sababu Bwana Mtume pia aliswali. Sasa usishike tu 11 tena ukaanza unaleta mambo ambayo wakati mwingine hatupaswi kuwa nayo Waislamu, kuingizana katika maneno, katika bugdha, katika mijadala ambayo wakati mwingine haina maana, katika kitu ambacho kimepokelewa kwa Bwana Mtume sallam, kimepokelewa kwa sahaba mtukufu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na umma ukakipokea kitu kile wakenda nacho mpaka kikatufika sisi katika namna hii. Kwa hivyo ziada hii haina matatizo. Sijui hapa kwenu mnasali ngapi? Mnasali 20. Haya. Kwa hivyo ziada hii ya 20 haina matatizo, na haina matatizo kwa sababu ndiyo ilithibiti kupitia umma na salaful umma wakati huo wa masahaba watukufu Sayyidina Umar mpaka kufika kwetu sisi. Na kwa hivyo Tuendeleeni katika hali hizi tukiona kwamba hili ni jambo lililopokelewa na sisi, bali tulitakiwa sisi kuwafata na kuwaweka vigezo hawa masahaba watukufu, masahaba viongozi wetu, na kwamba sala ya tarawehi hii toka wakati huo makhalifa ni kisaliwa rakaa 23 pamoja na witri, na athari mbalimbali zilizo sahihi zimethibitisha mwelekeo huo. Kwa hivyo hakuna haja ya kuweka mijadala, hakuna haja ya kutiana wasiwasi na shubha katika utekelezaji wa ibada zetu. Na Mtume SAW sallam katika hadithi nyingine anasema alipoulizwa, ma tara fi salati al-layl, unaonaje ewe Mtume katika sala za usiku? Bwana Mtume qala, akasema mathna mathna, salini rakaa mbili mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, atapohofia mmoja wenu kwamba asubuhi itaingia, sala alfajiri itaingia, salla rak'atan wahida, atasali rakaa moja, ambayo sala ile